Rofina TV tumekutana na kijana mchapakazi chipukizi mwenyewe Tallman, anasema anaweza ona mpaka kesho ya Juni mrefu. Hapa kwenye bunge la siasa show yetu hapa Jacaranda, atuambie tu mwenyewe anaitwa nani na kwa nini ako hapa siku ya leo.
Huyu jamaa poa poa kabisa.
Vipi kaka? Unaitwa nani kwa majina zako?
Mimi kwa majina naitwa Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio nini Prime Minister Bunge la Mwananchi Kenya and abroad, si Kenya peke yake. Mimi dunia mzima, nisipoongea hakuna mtu mwingine atasema kitu inatoka kwa mdomo yangu. Na mimi hata Raila Amolo Odinga anakuja kuchukua mawaidha kwangu, kwa sababu mimi ndio spokesman ya bunge Kenya and abroad.
Nikuulize tu swali la kwanza.
Yes.
Kuna dukuduku Mheshimiwa Raila huenda akakosa kuwania kiti 2027.
Yes. Yes.
Wewe kama Prime Minister, uko tayari kusupport mtoto mwenye Mheshimiwa Rais atasema, Mheshimiwa Raila atasema tosha?
Yes. Kitu ya kwanza, mimi hata hiyo kusimama kwa Raila mimi sina shida nayo. Kitu mimi nataka niwaambie wa Kenya ya kwamba kura, politics is about interest. Na interest ya kwanza lazima ikuwe kwa tribe yako. And that's why unapatanga Wakikuyu wako na kikapu yao, Wakamba wako na kikapu yao, Wajaluo wako na kikapu yetu. Sisi kama Wajaluo na Waluhya, raundi hii hatutakuwa nje ya serikali. Tutabet double chance. Raila asimame. Raila niliwaambia hata wewe sijui unaniuliza hii swali, sijui hii swali propaganda umetoa wapi. Na mimi ndio prime minister ya bunge Kenya mzima. Raila Amolo Odinga lazima kuwe kwa debe. Hata kama hatataka. Umejua Raila asimamangi ati yeye ndiye anataka. Sisi ndio tunaforcingi Raila kuwe kwa debe. Kwa sababu Raila hata sasa akose kusimama. Raila akitaka kutravel na ndege, hata akienda kufanya shopping anaenda na ndege, ata manage. Akitaka kwenda choo na ndege ata manage. Lakini sisi ndio tunatakanga Raila asimame ndio atetee nini haki ya wanyonge kama sisi. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga atakuwa kwa debe hata akufe. Sanduku yake andikwe tu sijui hayati Raila Amolo Odinga na iwekwe kwa ballot box. Bado Wakenya watapiga tu kwa hiyo sanduku. Raila hatakangi kusimama. Sisi ndio tuna force Raila kusimama. Raila hata kufe sanduku yake andikwe tu hayati Raila. Umejua kuna tofauti ya mwenda zake, hayati na marehemu. Yes, kuna tofauti. Marehemu ni mtu alikuwa maskini amekufa, huo ni marehemu. Kuna tofauti ya hayati. Hayati mzee Raila. Yaani huo ni mheshimiwa mwenye ametufanya nini? Ametuacha. Lakini juu wa Kenya hawezi amini kama Raila amekufa kweli mpaka tuone kama ananuka. Sasa huyu anaitwa hayati Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hayati hata ikiwa kwa ballot box, sisi tunataka tu kuona hiyo jina ya Odinga, Odinga, Odinga kwa ballot box. Tutapiga kura hata kama Raila yuko wapi.
Swali la mwisho.
Yes.
Nimeona nani anaitwa Junet Mohamed.
Junet Mohamed.
Alikuwa foot soldier wa Mheshimiwa Raila wakati walikuwa wanavaa mboka ni wanavaa gwanda la kazi.
Yes. Yes.
Kidogo kidogo nimesikia kuna malumbano na Mheshimiwa Raila.
Yes.
Ungependa kumwambia nini Mheshimiwa Junet?
Mheshimiwa Junet, kitu ya kwanza mimi ningeambia Raila Amolo Odinga, kuna vitu zingine hata ifai kusumbua Raila Amolo Odinga na nini na impe stress. Vitu kama hizo hatuwachie. Kitu ya kwanza, Junet Mohamed si Mjaluo. Huyo ni mtu mwenye sisi kama Wajaluo tunasemanga, yani ile paka, umejua nini? Chui ikizaa watoto sita. Watoto wakifika age fulani anatokanga anaenda kutafuta chakula. Akirudi anajificha hivi alafu anawastua. Yenye itastuka si mtoto yake. Hiyo tunaitanga sijui bwe sijui nini kwa Kijaluo. Sasa Junet Mohamed si mtu wa ODM. Kitu ya kwanza huo ni Msomali, si Mkenya, foreigner. Foreigner hata akienda ataleta kura gani? Kwa hivyo sasa hii tunataka kufanya nini? Transfer. Umejua sasa hii tunafanya registration ya ODM. Tunataka kufanya transfer. Tunataka kuchukua Ndindi Nyoro kwa nini? UDA arudi ya Azimio, kwa sababu huko hata hakuna nguvu kushinda Gachagua. Na Gachagua ndio Ruto ameweka mbele. Kwa hivyo sisi tunataka kuchukua Ndindi Nyoro alafu tuwapee Junet Mohamed. Yes. Siasa ya Kenya ni is a dirty game. That's why unaona hata sasa hivi wana blame Peter Salasya ati alipiga mtu. Siasa ya Kenya, politics is a dirty game. Venye mtu amekuja. Akikuja vizuri unamhandle vizuri. Akikuja vibaya, slap na sasa hivi wanasumbua Peter Salasya. Na nani ule Ledama Olekina, bouncer wa ODM. Si alipiga kipara ya Chebukati na rungu na hajashikwa, hajapelekwa Netherlands. Sasa hii ati Peter Salasya kijana tu mdogo mwenye inafaa achukuliwe na chapwe na chief hapa. Sasa anataka kupelekwa Netherlands atapata alipiga nini? Alipiga goon. Alipiga goon. Dismas Barasa juzi amepiga mtu, ameua mtu hapa. Aya, Osoro ameua watu hapa, ameua viwete. Kwa nini? Kwa nini? Ilikuwa ni mkutano ya nani? Ya Simba Arati. Lakini sasa huyu jamaa ameleta nini? Ameleta magoons pale.
Wakapiga watu risasi wakaua watu. Hao watu kama hawajaitwa Netherlands. Mtoto mdogo ndiye anaitwa Netherlands juu sasa nyota yake imeshaonekana, alienda akaombewa na Ezekiel, nyota yake imeonekana. Hadi sasa huyo ndiye anataka kusumbuliwa. Sisi tunaambia watu wa UDA, raundi hii tunataka viongozi wa Azimio wapigane mkono, si siasa, mkono na viongozi wa UDA.
Yes.
Na umejua mimi nikiwa primary, siku ya kufunga shule tulikuwa tunagawana. Hati tunaenda kufunga na hii group ya huku. Kuna siku tumeenda vita. Kufika pale kila mtu akachukua opponent wake, mimi nikawachiwa ule mtu mwenye watu wanaogopanga sana. Pale nipiga kama ghasia. Sasa round hii tunataka watu wa UDA wapigane, wapange vita na watu wa Azimio. Na mtu mwenye nataka apatane na Ledama Olekina ni Osoro. Osoro apatane na Ledama Olekina. Huyo mtu akanyage auliwe hapo ndio tujuange Ledama Olekina ajue ni mtu aina gani. Kwa sababu ni mtu ana threaten watu, anaenda kununua Wakisii wengine wajinga wajinga wenye hata hawajui kuendesha pikipiki, ati wanaenda kuharibu nini mchango ya nani? Ya Simba Arati ya viwete. Huyu ni mtu nataka apigane na nani? Na Ledama Olekina, ama akutane na Babu Owino wapigane mkono. Ama apigane na huyu Peter Salasya mwenye alipigana slap juzi. Yes. Sisi kama ni Azimio tuko na watu wa kickboxing Babu Owino. Tuko na watu wa judo, judo cut. Tuko na Peter Salasya.
Yes.
Tuko na bouncer ule mwenye ukuja mbaya anakuchukua katikati ya hewa.
Nani huyo?
Huyo ni Ledama Olekina. Kazi tumemaliza, my friend. Pale hakuna mtu mwenye tunaogopa. Round hii tunataka watu wa Azimio wakuje wapigane na watu wa UDA mkono kwa mkono. Siasa iwekwe chini. Yes. Hiyo ndio vita tunataka Kenya sasa hii.
Na ni ukweli Azimio ndio wanafund Ndindi Nyoro? Ndio wana.
Ndindi Nyoro ni sisi tunafund. Ndindi Nyoro anaweza toa pesa wapi? Na kuna kitu moja pia wanasema hapa. Ati Gachagua ako na umaarufu kushinda Ndindi Nyoro. Kitu ya kwanza nataka kuambia watu. Gachagua alitoka kwa, alikuanga DO. Akatoka kwa DO akakuwa nini? Akakuwa DC. Kutoka kwa DC akatoka hapo akaingia kwa politics akakuwa mbunge. Term ngapi? Term moja. Ndindi Nyoro amekuwa kwa nini? Kwa hiyo kiti. Term ngapi? Term mbili. Nani ako na nini maarufu kushinda mwenzake?
Ndindi Nyoro.
Sasa huyu alikuwa DO, kazi yake ilikuwa ni kuchapachapa vijana kwa mtaa. Hata sindano naje na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndio kunyamba pale Mount Kenya. Ndindi Nyoro ndio kunyamba. Sasa hii ameanza kunyamba. Mavitu kidogo imeanza kunuka hapo Mount Kenya. Tunaienda tunataka kumbadilisha na ule Martha Karua. Tulipewa Martha Karua tukadanganywa ati Martha Karua atatuletea kura kama watu wa Azimio. Huyo mama alikuja kununua vitenge zenye hakuwa nazo. Hakuna kitenge Martha Karua hana. Amepata through Azimio. Sasa hivi tunataka kuchukua Ndindi Nyoro. Kijana mchapakazi, kijana ako na nguvu, akuje mahali kuna mabolo yeng kama yeye. Akuje huku huku ndio tupige wale wajinga. Yes. Kwa hivyo mimi Ndindi Nyoro ndio mtu naweza chukua pale, akuje Azimio with immediate effect.
Yes.
Na round hii tunabet double chance. Raila Odinga asimame president.
Yes.
Tuchukue Mkikuyu tuweke deputy. Tuchukue Ruto asimame pia president. Tuchukue Mjaluo akuwe deputy wake. Tuchukue Musalia Mudavadi asimame president. Tuchukue Mjaluo tuweke hapo. Kura round hii ukipigia Mudavadi, Mjaluo ako hapo. Tuna bet double chance. Ukipiga draw ati umewekea Ruto, tuko hapo ndani. Sisi ndio deputy president. Ukipigia Raila, sasa hapo ndio umeingia kwa nyumba. Hapo ndio utakuwa umeingia kwa nyumba. Kwa hivyo round sisi hatuna shida. Raila round Wajaluo wana bet double chance. Na sasa hii kwanza tuko vizuri sana. Mtu wote mwenye ako na pesa aleta Jacaranda tukule. Sasa hizi sisi hatuko mali, hakuna mali tuko. Sasa hizi tuko ODM peke yake. Wewe ukiwa mtu wa UDA tuletee pesa tukule.
Amuko Azimio.
Sisi tuko Azimio. Azimio ni party mbili peke yake. Ni Wiper na ODM. Party zingine zimeongezeka hapa Azimio zinaleta tu ujinga. Kama na Kenya. Na Kenya hata haina MCA. Na Kenya hata polling station ya Martha Karua haikupata kura ya Raila. Hiyo ni nini unaniambia ati Azimio? Azimio hakuna, vitenge ulishanunuliwa, sura yako umefanyiwa makeup, umerudi msichana mdogo, sasa hii rudi kwenu. Kila mende kwa mlango yao.
Kamwene Kamwene City Show.
Kamwene kamwene, hakuna kitu kama, mimi nasema hapa leo na confirm. Hakuna kitu kama Azimio. Azimio ni Wiper na ODM. Kwa hivyo saizi ni watu wa ODM. We kuja venye umekuja. Ukikuja vibaya unapigwa. Ukikuja vizuri unakaribishwa, tuletee pesa Jacaranda tukule. Tukiongojea 2027. 2027 na bet double chance. Tutakuwa kwa serikali. Tunahangaika tu kwa muda kidogo.
Nimeshukuru sana kuzungumza na Rofina TV.
Asante sana Wakenya wenye wananipenda kama Tolbaga Nywele Sauce. Naweza waambia kitu ya kwanza, sahii shida iko mingi Kenya. Kwa hivyo kama we ni msichana, usidate na Kikuyu, usidate na Mluhya, usidate na Mkamba, date na Jaluo.
Na Jaluo angalia vitu tatu kwake. Quality ni tatu. Angalia Jaluo mwenye hana sura. Ukipata mwanaume mwenye ako na sura Mjaluo, huyo hana pesa. Tafuta Mjaluo mwenye hana sura, mwenye ako na pimples huku kwa nyuma ya kichwa na mapua ni kubwa na amenona tumbo kidogo. Huyo ndio Jaluo mwenye ako na pesa. Amesimama kando ya V8. Akiongea, akipiga simu, anagonga gonga mguu ya Prado. Huyo ndio Jaluo mwenye ako na pesa. Mimi kama Ken Tolbaga Nywele Sauce, Prime Minister, Bunge la Mwananchi Kenya and abroad, nawaambia msubscribe Rofina TV. Hii ndio baba yao, hii ndio kusema yote. Hapa ndio utapatana na Tolbaga Nywele Sauce, hapa ndio utapatana na nani? Na Babu Owino, hapa ndio utapatana na Ledama Olekina, hapa ndio utapatana na Peter Salasya. Wenye nguvu wote, asanteni sana.